Hii ni Afya na Maisha. Leo tunaangazia zaidi chakula aina ya muhogo. Baadhi ya watu wamekuwa wakidharau chakula hiki aina ya muhogo, na wengi wao ambao wamekuwa wakitumia chakula hiki wamekuwa wakitumia bila kuelewa kwamba kinawapatia faida gani ndani ya mwili. Lakini chakula hiki aina ya muhogo ni chakula ambacho kinafaa zaidi hasa katika ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu kina faida kemkem na pia kinakuepusha na magonjwa ambayo yangeweza kukusumbua dhidi ya afya yako. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili nawe uweze kujifunza nawe uweze kuelewa. Kama haujawahi kutumia chakula cha muhogo na kama bado haujafikiria kuanza kukitumia, basi anza sasa ili nawe uweze kufaidika na chakula hiki cha muhogo na uweze kuepukana na magonjwa ambayo yangeweza kukusumbua. Lakini kupitia muhogo tu unaweza ukawa umeepukana na magonjwa hayo ambayo yangekusumbua kabisa na afya yako kuzidi kuimarika siku hadi siku. Muhogo ni chakula ambacho huimarisha mwili na pia uweze kuipatia mwili nguvu na ni kinga dhidi ya magonjwa. Leo nitakupatia faida ambazo zitokanazo na muhogo. Hasa kama utapendelea kutumia muhogo, utaepukana na maradhi mbalimbali ndani ya mwili wako. Muhogo unaimarisha utendaji kazi wa ubongo. Ukilinganisha kati ya watu wanaokula muhogo na wasiokula muhogo, utaona wanaokula muhogo wanaonekana kuwa na utendaji kazi wa akili zaidi dhidi ya watu wasiokula muhogo. Mbali na kuwa na wanga mwingi, muhogo una vitamini C nyingi ambayo huimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Muhogo una madini ya chuma, pia una vitamini A, B5 pamoja na vitamini C. Pia majani yake ya muhogo ambayo kwa jina maarufu hujulikana kama kisamvu. Kisamvu chake kina protini nyingi sana kuliko mboga yoyote ile ya majani. Pia katika muhogo kuna madini ya calcium ambayo huimarisha mifupa. Watu wengi wamekuwa wakiudharau sana muhogo, lakini unapotumia muhogo unapata madini kama hayo na vitamini kama hizo, na vitamini ambazo ni muhimu zaidi hasa katika mwili wako, ambazo zinaweza kukutia nguvu, pia inaweza kukuwezesha wewe kuendelea kusurvive vizuri hasa katika dunia hii. Pia muhogo huu una uwezo wa kuongeza safari ya kimaisha hasa unapokuwa na mpenzi wako. Hapa nazungumzia kwa upande ule wa kina baba au wanaume. Kama utatumia kipande cha muhogo ambacho ni kibichi, uwezekano wa safari yako ya kimaisha kuweza kuongezeka zaidi hasa pale unapokuwa na mpenzi wako. Unapokuwa unaandaa kachumbari ya muhogo, kitu cha kuzingatia kabisa, zingatia uweze kuandaa katika mazingira safi na salama. Usichukulie poa muhogo. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine na usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo.